Walimu wanaohudumu nyanjani wanatarajiwa kunufaika zaidi na nyongeza ya mishahara na marupurupu ya kati ya asilimia 2.4 na asilimia 9.5. Brenda Wanga ameandaa taarifa ya mabadiliko hayo na donge la walimu itakayotekelezwa kabla ya mwezi Septemba mwaka huu.
Makubaliano yaliyoafikiwa kati ya vyama vya walimu na mwajiri wao TSC, walimu watapata nyongeza ya mishahara ya kati ya asilimia 2.4 na asilimia 9.5. Kwenye mpangilio mpya wa malipo hayo, walimu wa nyanjani wamevuna vinono zaidi, huku nyongeza ya mshahara ya juu zaidi ikiwa asilimia 9.5 na ya chini ikiwa asilimia 2.4 kwa walimu hao.
Sincere deliberations, we are happy to announce to the nation and our teachers that we have reached a deal.
Chini ya mpangilio mpya, walimu wanaoanza kazi kiwango cha shule za msingi watalipwa kati ya shilingi 22,000 na shilingi 28,000. Walio katika kundi la wafanyikazi la gredi C1 wakijumuisha baadhi ya wanaofunza shule za msingi, sekondari na wahadhiri watalipwa kati ya shilingi 28,000 na shilingi 35,000. Walimu wa gredi C2, wahadhiri na walimu na wanafunzi wa mahitaji maalumu watalipwa kati ya shilingi 36,000 na shilingi 45,000. Walimu wa gredi C3 na wahadhiri watapokea mshahara wa kati ya shilingi 44,000 na 56,000, huku walio katika gredi ya C5 wakilipwa kati ya shilingi 62,000 na shilingi 78,000. Walimu wakuu, manaibu wao na wahadhiri wakuu ambao wako katika gredi ya D1 watalipwa kati ya shilingi 77,000 na shilingi 95,000. Walio katika gredi ya D2 watalipwa kati ya shilingi 91,000 na 110,000. Walimu wakuu walio katika gredi ya D4 watalipwa mshahara wa kati ya shilingi 118,000 na 143,000, huku walio katika gredi ya D5 wakilipwa kati ya shilingi 131,000 na 159,000.
I want to proudly say here today that we have already secured 10%. I want to tell Teachers Service Commission that we are coming for the next 50%.
Kando na mishahara, walimu wamevuna vinono katika marupurupu yaliyosawazishwa hasa kwa wale wanaofunza shule za mashinani. Mwalimu wa gredi ya B5 sasa atalipwa marupurupu ya nyumba ya shilingi 6,750 katika eneo la kundi la kwanza ambalo ni Nairobi. Wanaofanya kazi katika eneo la kundi la pili, yaani Mombasa, Kisumu, Nakuru, Nyeri, Eldoret, Thika, Kisii, Malindi na Kitale watapokea marupurupu ya shilingi 4,400. Wale wa kikundi cha tatu ambao ni wa maeneo ya manispaa ya awali watapokea shilingi 3,850 sawa na maeneo mengine yote nchini. Mwalimu mkuu anayefanya kazi Nairobi atapata marupurupu ya nyumba ya shilingi 50,000 katika kikundi cha kwanza. Mwalimu wa kikundi cha pili atapata shilingi 35,000 na kikundi cha tatu shilingi 25,000 na wa kikundi cha nne shilingi 21,000. Marupurupu mengine yakiwemo ya maeneo magumu ya kufanyia kazi, usafiri, likizo na ulemavu yatasalia jinsi yalivyo. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.